Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo, ibada ya nguvu ya Alfa, nguvu ya Alfa, ibada ya nguvu ya Alfa. Omba nasi katika mwanzo huu wa mwezi, na Yesu afanyaye atatenda juu ya kila jambo.
There is a God in heaven who hears all of our prayers. There is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo. Mwambie Yesu, niko hapa, nimekuja nijibiwe maombi yangu, nimekuja hatua zangu zianze kubadilika, nimekuja miaka yangu ianze kubadilika. Mwambie Yesu, bila wewe hakuna kitu naweza. Mwambie Yesu, bila wewe hakuna kitu naweza kufanya. Nategemea msaada wako, nategemea neema yako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nipelekee msaada. Kuna mengi nimeshindwa, nipelekee msaada, nipelekee msaada, nipelekee msaada. Maana umesema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova, na njia za kutoka kwenye magumu, na njia za kutoka kwenye ukiwa, na njia za kutoka kwenye kuchoka, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atembee, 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 katika jina la Yesu. Njia za kutoka kwenye magumu, njia za kutoka kwenye mabaya, njia za kutoka kwenye roho za mauti, njia za kutoka. Mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa, nitoe kwenye hali hii ngumu, nitoe. Mwambie Yesu, endelea kumwambia Yesu kwamba akupelekee msaada. Baba, katika jina la Yesu, wapelekee msaada watu wako, wapelekee msaada, wapelekee msaada, wapelekee msaada, wapelekee msaada, wapelekee msaada kwa mkono wako ulionyoshwa, wapelekee msaada kwa neema yako ya kutosha, wapelekee msaada kwa neema yako na kufunguliwa, wapelekee msaada, ukiondoa ngome, ukiondoa uganga, ukiondoa uchawi, ukiondoa miungu, ukiondoa majoka, ukiondoa kila asili katika jina la Yesu. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, ukizing'oa kila pando za Yuda, ukizing'oa kila ngome, uking'oa kila uganga, uking'oa kila uchawi, uking'oa kila mazindiko, uking'oa rapakasi katika jina la Yesu hai. Nasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai. Hawatakaa chini ya udhibiti wa ngome za giza, hawatakaa chini ya udhibiti wa ngome za mapepo, hawatakaa chini ya udhibiti wa ngome za miungu katika jina la Yesu. Hawatakaa chini ya udhibiti wa ngome za ukafara, hawatakaa chini ya udhibiti wa ngome za kushindwa katika jina la Yesu. Milango ya emergency inaanza kufunguka, milango ya wepesi inaanza kufunguka. Natangaza mahali ulipokamatwa jana, natangaza kufunguliwa sasa katika jina la Yesu.
Asikia, anajibu. Tunapoomba,
Roho wa Bwana asipunguke katika jina la Yesu. Roho wa Bwana asipunguke, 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 Roho wa Bwana asipunguke. Miujiza na kufunguliwa, hatua zao zikifunguka, miaka yao ikifunguka, nyakati zao zikifunguka katika jina la Yesu. Tumesogea, tumesogea, tumesogea katika jina la Yesu. Ungana nasi katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo katika madhabahu ya Twaweza Ministry, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako, na mkono wa Bwana hautapungua. Omba, omba, mwambie Yesu, nijibu maombi yangu, ujibu nyakati zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, hatua zangu zinategemea msaada, zinategemea msaada utokao patakatifu pako, utokao patakatifu pako, katika jina la Yesu. Uko peke yako mwenye nguvu, uko peke yako mwenye uweza, uko peke yako mwenye neema, uko peke yako utendaye, uko peke yako tuinuae, uko peke yako uwezaye kutuvusha. Mwambie Yesu, uko peke yako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu, yako mengi nimeshindwa, lakini msaada wako nitokee, lakini msaada wako nitokee katika jina la Yesu. Na kutegemea wewe kuliko kawaida. Mwambie Yesu, na kutegemea wewe kuliko kawaida. Mwambie Yesu, na kutegemea wewe kuliko kawaida. Mwambie Yesu, na kutegemea wewe kuliko kawaida, katika jina la Yesu. Mtetezi wetu wa pekee, na kutegemea wewe Bwana, na kutegemea wewe Mungu, na kutegemea wewe niko, na kutegemea wewe Ebeneza, na kutegemea usiyeisha, na kutegemea unayeishi, na kutegemea unayetenda. Mwambie Yesu, wewe unamtegemea Baba, katika jina la Yesu. Wako vijana wale, wako mabinti wale, msaada wako na neema, msaada wako na upako, msaada wako na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Dakika hizi mbili, ingia, mwambie Mungu, taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako. Mwambie Mungu, niko hapa, taja jina lako, litaje jina lako. Patakatifu pa Bwana patasikia, patasikia, patasikia katika jina la Yesu.
Whenever we pray,
Baba, katika jina la Yesu, peleka msaada. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Watoto wako tayari kunyenyuka, lakini hakuna nguvu za kuwanyenyua katika jina la Yesu. Watoto wako tayari kufanya biashara, lakini hawana mitaji katika jina la Yesu. Wapelekee neema na msaji, wapelekee neema na uweza, wapelekee neema na kusaidiwa, wapelekee neema na kutetewa, wapelekee neema na kuinuliwa katika jina la Yesu. Ukiwatoa kwenye hali ngumu, ukiwatoa kwenye hali za machozi, ukiwatoa kwenye hali za misiba, ukiwatoa kwenye hali za majonzi, ukiwatoa kwa jina la Yesu, watoe sasa Bwana, watoe sasa Bwana, watoe sasa Bwana, watoe sasa Bwana, watoe sasa Bwana. Wengine wamekamatwa na uzinzi, wengine wamekamatwa na uasherati, wengine wamekamatwa na ukahaba, lakini Baba, katika jina la Yesu, fanya upya wakati wao na miaka yao katika jina la Yesu.
Tunapoomba,
Raka katika jina la Yesu.
Tunapoomba,
Raka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo katika madhabahu ya Twaweza Ministry. Ningependa niwakaribishe katika ibada hii inayoanza saa 11 alfajiri siku ya Jumatatu Alhamisi na Jumapili kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kamili, na Roho Mtakatifu atendaye atatenda hata juu yako. Amini, maombi haya yanakwenda kuwa matokeo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo tunakwenda kujifunza somo linaitwa Waketio katika baraza la Bwana. Waketio katika baraza la Bwana. Wanaoketi katika baraza la Bwana, wanaoketi katika baraza la Bwana, waketio baraza la Bwana. Lakini tuanze kujua kwamba baraza la Bwana ni nini, na baraza la kiroho ni baraza la namna gani, na ni baraza ambalo linahitaji watu wenye sifa zipi. Lakini pia tuanze kujua baraza la Bwana, baraza la Bwana linahitaji watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanafuatilia masomo yetu kwa njia ya YouTube, ambao tumesoma kwenye habari ya watu waliopewa alama na watu wanaokaa karibu na Mungu, kwamba wanakuwa wamewekewa alama, wamewekewa alama ya damu ya mwana-kondoo, wamewekewa alama ya damu ya mwana-kondoo. Na kila yoyote ambaye anatamani kukaa karibu na Mungu, lazima Mungu amwekee alama ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna alama ya kiagano ambayo mwanadamu ambaye amemwamini Kristo lazima awe nayo, au Mkristo yoyote ambaye amepewa nafasi ya kumwamini Mungu, uwe na uhakika anapewa hiyo alama, na akipewa hiyo alama, serikali ya kimbingu inaanza kumhudumia na bajeti zote za kimbingu zinaanza kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo la alama ambalo tumejifunza kwenye vipindi vilivyopita, lakini likiwa limeambatanishwa na somo linaitwa baraza, waketio kwenye baraza la Bwana. Wale wanaokaa kwenye baraza la Bwana lazima wawe na alama, na ile alama ya utakatifu ndiyo itakayowafanya wapokee vitu ambavyo inatakiwa kupokea rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuanze kujua spiritual assembly ni nini, au baraza la Bwana ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia baraza, tunapozungumzia baraza, baraza ni baraza, tunapozungumzia baraza ni mkusanyiko, ni mkusanyiko wa watu au ni mkusanyiko wa taarifa au eneo ambalo linakusanya taarifa na kusambaza taarifa. Baraza ni eneo ambalo linafanyia taarifa mchakato, linazifanyia taarifa zile taarifa zinawekwa kwenye mchakato, zinawekwa kwenye discussion, eneo la discussion, eneo la kudiscuss, eneo tengefu la discussion, eneo tengefu la kudiscuss, eneo tengefu la kupitisha yaliyo ya Mungu, eneo tengefu la kupitisha yaliyokusudiwa yaende kwa watu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Eneo tengefu, eneo tengefu ambalo limewekwa kwa ajili ya discussion, kudiscuss what happened, kitu gani kimetokea na kitu gani kinatakiwa kifanyike. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Baraza kwa kiroho tunaweza kusema spiritual assembly, spiritual assembly. Kwa jina jingine tunasema spiritual assembly, eneo la kiroho ambalo wanakutana watakatifu, eneo la kiroho ambalo wanakutana watakatifu. Kwa yoyote ambaye ni kuhani au kwa yoyote ambaye ni nabii au kwa yoyote ambaye ni mwinjilisti, kwa yoyote ambaye ni mwimbaji wa kiroho. Achana na mwimbaji ambaye anaimba ili mradi, ila mwimbaji wa kiroho, mwimbaji ambaye anatamani nyimbo zake ziimbwe zinazotoka kwenye baraza la Bwana. Yamkini umeona waimbaji wengi, yamkini umeona waombaji wengi, lakini ukaomba katika kupitia kwenye kupitia taarifa za baraza la Bwana, uwe na uhakika Uwe na uhakika hayo unayoomba Mungu anaweza kuyasikia. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Isaya, 59, Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, na sikio lake si zito hata lishindwe kusikia, ila maovu yenu yamewafarakanisha na Bwana. Inamaanisha hivi, kwenye baraza la Bwana kuna ukuta. Kabla ya kuingia kwenye asembo au kabla ya kuingia kwenye baraza la Bwana, kuna ukuta unaotenganisha wanaoingia kwenye baraza la Bwana na wasioingia kwenye baraza la Bwana. Wanaoingia kwenye baraza la Bwana wanakuwa ni watu wa aina gani? Haleluya. Wanaoingia kwenye baraza la Bwana wanakuwa ni watu wa aina gani? Au wanaokaa kwenye baraza la Bwana wanakuwa ni watu wa aina gani? Wanaokaa kwenye baraza la Bwana wanatakiwa wawe ni watu ambao wameupokea utakatifu kwenye mioyo yao. Wameupokea utakatifu kwenye mioyo yao, na wamekubali kutembea na utakatifu, na wamekubali kutembea na neema, wamekubali kuwekewa alama ya damu ya mwana kondoo. Haleluya, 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 haleluya. Kuna fensi ambayo inatenganisha walio watakatifu na wasio watakatifu, na kuna fensi ambayo inatenganisha walio na wema na walio wabaya, na kuna fensi ambayo inatenganisha wanaokaa karibu na Mungu na wanaokaa mbali na Mungu. Hili si swala la kwamba wewe ni nabii. Hili si swala la kwamba wewe ni kuhani. Hili si swala la kwamba wewe ni mwinjilisti. Hili sio swala la kwamba wewe ni mwalimu. Lakini kama haujapata nafasi ya kukaa kwenye baraza la Bwana, uwe na uhakika haujawafundisha watu kinachotoka kwenye baraza la Bwana, umewafundisha cha hisia zako. Kuna vitu vinavyotokana na hisia za mwanadamu. Kuna mafundisho yaliyo ndani ya baraza la mwanadamu, na kuna mafundisho yaliyo ndani ya baraza la mtu, na kuna mafundisho yaliyo ndani ya baraza la shetani, na yaliyo mafundisho ndani ya hisia. Haleluya. Kuna kufundisha hisia. Kuna watu kufundisha hisia zao, au kufundisha hisia za jamii, au kufundisha hisia za nchi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Lakini napozungumzia waketio kwenye baraza la Bwana, kwa wale wanaotufuatilia kwenye vipindi vyetu vya YouTube watagundua ya kwamba tujifunza kitu kinachoitwa watu waliopewa alama ya kukaa karibu na Mungu. Na hawa watu waliowekwa alama ya kukaa karibu na Mungu, inamaanisha wanapopewa ruksa ya kukaa karibu na Mungu, waliondolewa ule uovu walionao. Waliondolewa ule uovu walionao. Wanaokaa karibu na Mungu, wanaokaa karibu na Mungu wanaondolewa ule uovu. Inamaanisha wanaokaa kwenye baraza la Bwana wanakaa waliotakaswa, wanaokaa waliochujwa, wanakaa waliopewa vibali, wamepewa vibali vya kinywa, wamepewa vibali vya kusikia, wamepewa vibali vya kuelewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yamkini unatamani kusikia kati ya wanaosikia rohoni. Yamkini unatamani kuelewa kati ya wanaoelewa rohoni. Lakini nikwambie neno moja hili, kama dhambi ndani yako umeiweka kama dhambi ndani yako umeiweka miaka yako yote, hauko tayari kuitubia, uwe unafahamu ya kwamba hiyo dhambi ndiyo ukuta wako wa kutokumsikia Mungu au wa kutokupokea vya Mungu. Kupokea vya Mungu au kupokea vinavyotoka kwenye baraza la Bwana vinategemea mtu ambaye ametenganisha uovu wake na nafsi yake. Kuna mazingira Mungu anataka kusema na wewe, lakini hawezi kusema na mahali pasipo patakatifu. Lazima kwanza utangulie utakaso, na utakaso unakwenda kwa watu waliokubali kutakaswa.
Utakaso unakwenda kwa watu waliokubali kutakaswa. Kwa mtu asiyokubali kutakaswa, utakaso hauwezi kufika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwenye baraza la Bwana, kwenye baraza la Bwana linahitaji watu ambao wako tayari kuiacha dhambi, wako tayari kuacha uovu, wako tayari kukaa na Mungu, na wako tayari kupokea maelekezo ya Mungu na kutembea nayo. Kuna kupokea maelekezo ya Mungu na kuna kutembea nayo. Yamkini uko kwenye kipindi cha vita, lakini hakuna anayeweza kuweza vita au hakuna anayeweza kupigana vita, ila Bwana wa Bwana anaweza kukupigania hiyo vita. Na kila vita ya ulimwengu wa roho ina maelekezo. Kwa nini hautoki kwenye hilo eneo? Hautoki kwenye hilo eneo kwa sababu unahitaji maelekezo ya kimungu. Na kwa nini hautoki kwenye hayo mabaya yaliyokushikilia, au kwenye huo uzinzi wa sharati, uharibifu uliokushikilia, roho za mafarakano, roho za kushindana, roho za kuvunjika kwa ndoa zenu? Kuna mahali kwenye ulimwengu wa roho haujaingia kwenye baraza la Bwana ukapata kujua nini Mungu anataka kwenye hiyo ndoa, nini Mungu anataka kwenye hiyo huduma, nini Mungu anapenda. Kuna kitu unachopenda wewe na kuna kitu ambacho baraza la Bwana linapenda ufanye. Kuna misheni za mwanadamu, kuna vitu vitatu, kuna vitu vitatu hapo. Mwanadamu ana vitu vitatu ambavyo lazima anapaswa kuvijua. Namba moja, anatakiwa kujua Mungu mwenyewe ana misheni na wewe. Alafu pia huwa unafahamu ya kwamba kwenye misheni za Mungu, kwenye misheni za Mungu huwa na uhakika. Kwenye misheni za Mungu hakuna anayeweza kuzizuia misheni za Mungu zikiamua zitembee juu yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana hakuna mtu ambaye alichagua kuzaliwa. Ndiyo maana hakuna mtu ambaye atachagua kufa. Huwa na uhakika ya kwamba kwenye baraza la Bwana na kwenye baraza la Bwana kuna misheni ambazo zinaachiliwaga kwa watu, zinaachiliwaga kwa wainjilisti, zinaachiliwaga kwa waimbaji, zinaachiliwaga kwa watu mbalimbali. Lakini hao watu mbalimbali wanaweza kupokea taarifa za kimungu kwenye baraza la Mungu kama wamekubali kuingia kwenye baraza la Mungu kwa kuzifuata sheria na kanuni. Na sheria na kanuni za kwenye baraza la Mungu zinataka mtu aliyepondeka na kutubu na kuacha ule uovu, kuacha uovu, kuacha mabaya. Haleluya, haleluya. Baraza tumezungumzia, baraza ni tumezungumzia ni spiritual assembly, eneo la discussion za kiroho, eneo za uendeshaji wa kimbingu, eneo za uendeshaji. Kuna assembly za aina tatu. Kuna assembly ya mwanadamu, na kuna assembly ya shetani, na kuna assembly ya kimungu. Asembo ya Mungu, tutazungumzia leo, tutazungumzia kitu kinachoitwa asembo ya kimungu, ambayo hii asembo ya kimungu inapitisha taarifa kuwapelekea wanadamu, lakini hawa wanadamu watamuelewa Mungu kufatana na mazingira yao ya asembo zao au mabaraza yao ya kiroho yamekaje. Mabaraza yao ya kiroho yamekaje. Haleluya, haleluya. Asante Mungu kwa somo letu litakuwa endelevu kwa mwezi huu. Haleluya, haleluya. Waketio kwenye baraza la Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 6, Isaya 6. Kitabu cha Isaya 6, kitabu cha Isaya 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi. Juu ya kile kiti walisimama maserafi. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Anasema katika ule mwaka, Isaya anasema katika ule mwaka alipokufa mfalme Uzia alimwona Bwana. Lakini anasema alipomwona Bwana, alimwona Bwana akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi kilicho juu sana. Swala halikuwa kuona, swala ilikuwa yeye yuko kwenye eneo gani. Yamkini unaweza kupewa ofa ya kuona vitu vya kimungu, unaweza kuona kupewa ofa, ukapewa ofa ya kupokea mtaji, unaweza ukapewa ofa ya kujenga, unaweza ukapewa ofa ya kuajiriwa, unaweza ukapewa ofa ya kupokea biashara yako ikaongezeka. Unaweza ukapewa ofa, lakini umepewa ofa ya kuona uwezo wa Mungu, lakini bado haujaingia kwenye baraza la Bwana. Bado haujaingia kwenye baraza la Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata Musa na mwenyewe aliona kile kichaka kinawaka moto hakiteketei, na alipokuwa anajaribu kusogea, Musa alisema nitayaona, nitageuka niyaone maajabu haya, maana aliona kijiti kinawaka moto hakiteketei. Ni kitabu cha Kutoka 3 pale utagundua ya kwamba Musa pamoja na kwamba ameyaona maajabu ya Bwana, anatafuta namna gani anaweza kaingia kwenye baraza la Bwana, anatafuta namna gani anaweza kasogea. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, usisogee mahali hapa, maana ni patakatifu. Vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa ni patakatifu. Inamaanisha kwenye eneo la baraza la Bwana ni mahali patakatifu, na kila anayesogea kwenye eneo la Bwana inamlazimu aache uovu na aupokee utakatifu. Na kama haukupokea utakatifu kwenye baraza la Bwana itakuia vigumu. Yamkini kuna baadhi ya vitu vya kimungu umeviona, lakini Mungu anatamani ukae kwenye baraza la Bwana na uanze kutembea naye. Na somo letu kumbuka linazungumzia kwa waketio kwenye baraza la Bwana. Ndilo ndo somo tutakalotembea nalo kwenye mwezi huu, kwamba waketio kwenye baraza la Bwana, wanaoketi kwenye baraza la Bwana, Mungu anakuambia vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Usisogee mahali hapa pasipo kuacha uovu. Unagundua kwenye kitabu cha Isaya asema alipokufa mfalme Uzia, na nimuona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Na nimuona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi kilicho juu sana. Naliona maserafi wakiwa na mabawa sita, mawili walitumia, mawili walifunika uso wao, mawili walifunika miguu, mawili walitumia kwa kuruka. Haleluya, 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 haleluya. Hii ofa ameipata Isaya, ameipata nabii Isaya, ameipata. Yamkini ofa kama hii wengi wameipata, wameona, haleluya, haleluya, wameona ofa kama hizi, lakini hawakujua Mungu kwao hakuleta uongezeke biashara ili uache ibada. Haleluya, haleluya. Hakukupa mtaji ili uache kwenda ibadani. Alikupa mtaji ili ukae karibu na Mungu. Na kuna wengine ambao walipopewa mitaji ndipo walipoacha kuabudu, ndipo walipoacha maombi. Na kuna wengine ambao walikuwa kwenye wanapotafuta kuolewa walikuwa wanafanya maombi kwa bidii, lakini walipopata ndoa ndipo walipoacha kuomba. Alafu ndoa zilipoanza kusumbua, baada ya kuanza kuomba walianza kulalamika. Hili si swala kulalamika, ni swala kumwambia Mungu, ninatamani nisogee kwenye baraza lako. Haleluya, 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 haleluya. Anasema hivi mstari wa 3, Isaya 6 mstari wa 3, anasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Hii ilikuwa ni salamu ambayo malaika hawa matherafi walikuwa wanasalimiana, wasema mtakatifu, mtakatifu. Mwenzie akisema mtakatifu na mwenzake anaitika mtakatifu, na mwingine anaitika mtakatifu, na mwingine anaitika mtakatifu, alafu mwishoni wanamalizia ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejawa na utukufu wake. Dunia yote imejawa na utukufu wake. Na utukufu wa Mungu ukishuka kwenye eneo fulani, au utukufu wa Mungu ni eneo. Utukufu wa Mungu ni kama hali ya hewa iliyotengenezwa kwa walio watakatifu. Utukufu wa Mungu unakaa kwenye eneo la watu walio watakatifu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu hakuzungumza na Musa pasipo kutanguliza utukufu wake. Haleluya. Ni harufu. Ni harufu nzuri. Ni harufu, ni uvuvio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni kama oksijeni kwenye eneo la samaki, au ni kama oksijeni kwenye eneo la wanadamu. Oksijeni la eneo la samaki ni tofauti la oksijeni la eneo la kwenye la wanadamu. Haleluya. Oksijeni kwenye hivi, samaki akikaa kwenye maji, samaki akikaa kwenye maji anaweza kuwa hai. Halo. Lakini huyo huyo samaki akitolewa nje ya hilo eneo la maji anaweza kufa. Kwa nini anaweza kufa? Kwa sababu amekaa nje ya utukufu aliopangiwa. Yeyote ambaye mwanadamu yoyote asili yake inaitwa mema, asili yake inaitwa utukufu wa Mungu. Mwanadamu, ndio maana Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Inamaanisha mwanadamu yoyote ametengenezwa au ameumbwa kwa sura ya Mungu, na kama ameumbwa kwa sura ya Mungu anatakiwa aishi ndani ya utukufu wa Mungu. Inamaanisha kama hawezi kuishi ndani ya utukufu wa Mungu, inamaanisha huyo anahesabika ni sawa na kwamba amekufa. Mtu yoyote ambaye anaishi nje ya asili yake amekufa. Haleluya. Anayeishi nje ya asili yake amekufa, amekufa. Anaweza kufa, inamaanisha ana suffering. Anakutana na kitu kinachoitwa suffering, masumbufu. Anakutana na masumbufu, na ile masumbufu yanaweza kumweka katika hali ya kufa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wakaitana mtakatifu, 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 mtakatifu ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejawa na utukufu wake. Cheki mstari wa 4 anavyosema. Anasema na misingi na vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyolia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati Isaya anaiona hiyo ofa ikiwa inatembea, anaona malaika wanasalimiana, anaona wakiwa wanatembea, yamkini alitamani kuchangia hoja, au yamkini na yeye alitamani aseme mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana majeshi, lakini akagundua kinywa chake hakina uwezo wa kutamka utakatifu, angali kina uchafu.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Angalia ujasiri ulionao. Unaweza kuimba hata kama kinywa chako ni kichafu. Angalia ujasiri ulionao. Unaweza kuhubiri hata kinywa chako ni kichafu. Angalia ujasiri ulionao. Unaweza kutoa unabii hata kama unafahamu ni wa hisia zako. Lakini namuona Isaya kwanza namba moja, alikagua kwenye eneo alilopo, akagundua ya kwamba yuko kwenye eneo ambalo kinywa chake ni kichafu. Alafu akagundua anakaa kwenye eneo la watu wenye midomo michafu. Angali anatakiwa anene yaliyo ya Bwana. Inatakiwa unene yaliyo ya Bwana, lakini unakaa kwenye eneo gani? Haleluya. Una tabia ipi? Na kinywa chako kina tabia ipi? Ufahamu wako una tabia ipi? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Waketio kwenye baraza la Bwana. Huyu Isaya alikuwa bado hajakaa kwenye baraza la Bwana, ila alikuwa amepata ofa ya kuliona baraza la Bwana likiwa limeketi kwenye kiti cha enzi. Ndio maana anasema nalimwona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi kilicho juu sana. Nalimwona Bwana, nalimwona Bwana. Alafu akiwa amezungukwa na maserafi wakiwa na mabawa sita, na hayo mabawa sita, mabawa mawili walifunika uso, na mabawa mawili walifunika miguu, na mabawa mawili walitumia kwa kuruka. Lakini hajaishia hapo, anasema akawaona wakiwa wanasarifiana, wasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejawa na utukufu wake. Baada ya hapo unamwona pale chini anazungumzia, anasema akajiona akiwa ni mtu mwenye midomo michafu, alafu anakaa na watu wenye midomo michafu. Inamaanisha hajapata nafasi ya kusema au kuchangia hoja kwenye baraza la Bwana, kwa sababu yuko nje ya fence ya baraza la Bwana, yuko nje ya ukuta wa baraza la Bwana, ila amepata ofa ya kuona yanayofanyika kwenye baraza la Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kisha mmoja, mstari wa 6, anasema kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Alikuwa amelitoa juu ya madhabahu. Hili kaa la moto amelitoa kwenye madhabahu ya Bwana. Pale mahali penye kiti cha enzi cha Bwana palikuwa pana madhabahu. Isaya ameliona lile kaa la moto, yule malaika yule serafi amelichukua, lakini lile kaa la moto akiwa amelishikilia anakuja nalo kwa Isaya. Isaya anasema lilikuwa limetoka mahali pa madhabahu ya Bwana, mahali pa madhabahu ya Bwana. Na ile kaa ambayo inatoka mahali pa madhabahu ya Bwana ndilo kaa ambalo linawafanya watakatifu wapewe uweza wa kunena maneno yaliyotiwa. Maneno, wapewe uweza wa kunena maneno yanayotoka patakatifu pa Bwana. Wapewe uweza wa kunena maneno yanayotoka patakatifu pa Bwana. Maneno yanayotoka patakatifu pa Bwana yanahitaji waliotakaswa vinywa ili kuyanena. Yanahitaji waliotakaswa vinywa ili kuyanena. Na yoyote ambaye anahitaji kunena kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu anahitaji kinywa kilichotakaswa, kinywa kilichopewa uwezo, kinywa kilichopewa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana na apewe sifa. Haleluya. Mchujo, kuna mchujo kwenye zile geti, kuna mchujo kwenye ile fence ambayo tumesema linatenganisha walio wema na wabaya. Kuna ile fence, kuna mchujo.
Ili upite kwenda kwenye fensi ya baraza la Bwana linahitaji mtu ambaye masikio yake yamechujwa, macho yake yamechujwa, ulimi wake umechujwa. Mstari wa 7 anasema akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako na uovu umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Uovu wako umeondolewa. Lile kaa la moto linaondoa uovu. Likiuondoa uovu, unapewa uhalali wa kupokea utakatifu wa kinywa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uovu unaondolewa na ile dhambi ambayo ilikuzuia kusogea kwenye baraza la Bwana na yenyewe inafunikwa. Okay. Tusome kwenye kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 23. Tuanzie mstari wa 16. Yeremia 23 kuanzia mstari wa 26. Yeremia 23 tuanzie mstari wa 16. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asema okay, kuanzia mstari wa 15 tuanzie. Asema basi Bwana wa majeshi asema hivi katika habari za manabii, tazama nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Kwa nini Mungu anasema msiwasikilize hawa manabii? Kwa sababu hawa manabii yamkini kwenye hili eneo anasema haya maneno wanayonena hayakutoka kwenye baraza la Bwana. Na kwa nini hayakutoka kwenye baraza? Kwa sababu hawa watu yamkini hawakupata nafasi ya kukaa karibu kati yao wasimamao karibu, au kati yao wakao kwenye baraza la Bwana, kwa sababu wanaokaa kwenye baraza la Bwana hupokea maelekezo ya Bwana, na hayo maelekezo ya Bwana huja na matokeo kwa watu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Asema daima huambia wanaonidharau. Haleluya. Hapa ndipo pazuri, yamkini watu hawapapendi, lakini daima huambia wao wanaonidharau, Bwana asema hivi, mtakuwa na amani. Nao huambia kila mtu aendaye kwa ukaidi moyo wake hamtapatwa na ubaya wowote. Haleluya, haleluya. Unamwambia mtu ambaye hayuko tayari kukaa na Mungu, unamwambia Bwana atakubariki. Basi Bwana yupi ambaye atakubariki? Anasema hao manabii wanawaambia watu wanaomkataa Bwana, anasema mtakuwa na amani. Anawaambia hao manabii wanawaambia watu ambao wanamdharau Mungu. Yamkini umewaona wahubiri wakiwa wanahubiri habari ya toba, unasema oho, anahubiri habari ya toba, kwa nini asihubiri habari ya kufanikiwa? Kufanikiwa wanatakiwa kufanikiwa watu ambao wako tayari kukaa na Mungu, na watu ambao wako tayari kutembea na Mungu, na watu ambao wako tayari kukaa na baraza la Mungu. Anasema hivi, huambia watu watapokea amani, watu ambao wanamdharau. Anasema wanaonidharau, hawa manabii wanawaambia watu ambao wanamdharau Mungu, wanatamka, wanasema watakuwa na amani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ndio maana hata wazinzi na washarati na watu ambao hawako tayari kutubia uovu wao, wachawi hawako tayari kutubia uovu wao, wanaichukua hata zile sadaka za kuna sadaka za ziaka. Mtu ana uhakika ya kwamba hiyo pesa alionayo au anaoenda kutoa sadaka amehongwa, lakini huwa unaona kabisa ana ujasiri wa kwenda kutoa fungu la 10. Sijui mtumishi hapo aombeje, sijui aombee rana au aombee aseme ubarikiwe au aseme Bwana akuongeze. Ndio maana anasema huambia wanaonidharau Bwana akupe amani. Inamaanisha mtu yeyote ambaye hakufuata maelekezo ya Mungu amemdharau Mungu, na kwa kuwa amemdharau Mungu, kupokea amani ni jambo la mtihani. Ni jambo la mtihani. Yaani kupokea amani, mtu ambaye amemdharau Mungu, hajamheshimu Mungu, ni swala gumu. Sitaki nikwambie kwamba umekutana na watu wamekushawishi au wamekusifia kwa kiwango gani, au wamekufariji kwenye maneno ya faraja, lakini nataka nikwambie neno hili, hakuna faraja penye uovu. Inatakiwa utupie uovu wako, alafu Mungu aanze kutembea na wewe, au Mungu akupe nafasi ya kukaa karibu na kuwekea alama kati ya waliowekewa alama na kusaidiwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Huambia wale ambao mioyo yao inakwenda kwa ukaidi, anasema mtapokea mema. Wale ambao wako tayari kutenda uovu. Yaani hata kama nikakufariji nikakwambia Bwana atakuletea mema, lakini kama Bwana ameuona uovu wako anataka utubu na wewe hauko tayari kutubu, uwe na uhakika ya kwamba mtumishi anaweza kukuombea, lakini awezaye kutenda ni Bwana wa mabwana. Huyo ndio anayeweza kuleta majibu yako. Kama utataka tukufariji, yamkini ndio unataka faraja, lakini kwenye faraja hizo hizo kubali kutubu kwanza, ndipo mema yaliyokusudiwa au yanayoagizwa au yanayoagizwa kwenye baraza la Mungu yakujirie. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kumbuka tuko kwenye somo la waketio kwenye baraza la Bwana. Waketio kwenye baraza la Bwana, kwenye baraza la Bwana. Lakini tulikuwa kwenye kipengele tukasoma kwenye kitabu cha Isaya, tukaona jinsi ambavyo Isaya anavyoingia kwenye baraza la Bwana, akajiona yeye peke yake ndiyo mchafu, akajiona yeye peke yake hawezi. Haleluya. Akajiona yeye peke yake hawezi kunena, akajiona yeye peke yake hawezi kuzungumza. Hata wewe unajionaje kwenye baraza la Bwana? Wewe unajionaje? Au vitu ambavyo Mungu amevifanya kwako wewe unavionaje? Hata Petro mwenyewe akati Yesu ameenda amemkuta Petro akiwa anavua samaki. Biblia inasema Petro alipopata samaki wengi wa kujaa wa kufurika, akasema Bwana ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Inamaanisha ajikagua kwenye viwango vya utakatifu wa kutembea na mtakatifu, akaona ni kama hafai. Inamaanisha anatafuta badiliko la ndani. Inatakiwa uwe na uwezo wa kutafuta badiliko la ndani ili ukae kati ya wanaokaa na Bwana, wanaokaa kwenye baraza la Bwana. Kwa sababu wanaokaa kwenye baraza la Bwana wanapokea neema, wanapokea mitembeo, wanapokea taarifa za nyakati. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ungana nasi katika ibada za Amka Anza na Kristo Lakini somo hili tutakaoenda nalo kwenye mwezi mzima huu, na neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Basi omba nasi, omba nasi, omba nasi kwenye asubuhi hii, na neema ya Mungu iwe pamoja nasi.
Ya maombi yetu tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Mwambie Yesu, niko hapa,
There is a God in heaven who hears all of our.
niko hapa. Yamkini zipo ofa nyingi ambazo umeona.
There is a God
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, kati ya wanaokaa kwenye baraza lako unitakase na mimi.
who answers all of our whenever
Mwambie Yesu,
he hears
takasa, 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 takasa. Yamkini kuna unabii ulitolewa, ni unabii wa uongo, maana Bwana haukuyasema hayo na wao walisema. Naomba Bwana takasa vinywa vyao. Rapa rika riandarabo rikase riakase kwa jina la Yesu, riakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini wako watu ambao walipumbazwa na maneno ya uongo, walipumbana na maneno ya fitina, walipumbazwa na maneno ya akili zao. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, roho ya msamaha ikatembee, roho ya toba ikatembee, roho ya kuponywa ikatembee, roho ya kufunguliwa ikatembee, roho ya kuinuliwa ikatembee, roho ya kuinuka ikatembee, roho ya kuongezeka ikatembee, katika jina la Yesu. Unaondoa ugumu, unaondoa mazito, unaondoa mabaya, unaondoa laana, unaondoa mikosi katika jina la Yesu. Nasema kwa damu, nasema kwa damu Yesu, nasema kwa damu Yesu, nasema kwa damu Yesu, nasema dhambi na uovu viondolewe kwao, laana na mikosi iondolewe kwao katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Baba, katika Yesu, nasema wamekubali kusurrender Baba, katika Yesu, mioyo yao iachiliwe, wawe tayari kusurrender, wawe tayari kukubali, wawe tayari kukuelewa, wawe tayari kutembea na wewe, wawe tayari kupokea uponyaji, wawe tayari kupokea mabadiliko katika jina la Yesu aliye hai. Usiache kutenda Bwana, usiache kuwasaidia, usiache kwa jina la Yesu, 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 usiache kwa jina la Yesu. Uko peke yako mwenye nguvu, uko peke yako mwenye neema, uko peke yako tendaye, uko peke yako uokoaye, uko peke yako uinuaye. Katika jina la Yesu wanainuka, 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 wanainuka wale mathelafi walioandaliwa kwenye kiti cha enzi kutengeneza mabadiliko juu ya mama yule, juu ya dada yule, juu ya binti yule. Yamkini uzinzi wa sharati, uchawi na tabia za uovu zimemshikilia, hizo tabia zinamwachia, hizo tabia zinaachia, hizo tabia zinaachia, hizo ngome zinaachia, huo uganga unaachia, hiyo miungu inaachia, hayo majoka yanaachia. Saa ya Bwana, majira ya Bwana, wakati wa Bwana, kwa jina la Yesu. Ni wakati wa Bwana kutenda, ni wakati wa Bwana kuokoa, ni wakati wa Bwana kuponya, katika jina la Yesu.
Who hears all
Ungana nasi katika ibada za Amka Anza na Kristo, Jumatatu Alhamisi, Jumatatu, Alhamisi na Jumapili kuanzia saa 11 mpaka saa 12 kamili alfajiri.
There is a God who answers and the
Na neema ya Mungu na uwezo wa Kristo usikupungukie. Ungana nasi katika maombi, na mkono wa Bwana ulionyoshwa utakutendea, na haja zako utajibiwa upesi. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Somo hili tutatembea nalo kwenye mwezi mzima wakaao kwenye baraza la Bwana. Usikose, na neema ya Bwana iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba.